Niko na Mwijaku pia. Mwijaku bwana kwa shughuli zake hana dogo.
E bwana, kwa mara ya kwanza nimeenda kuexperience vitu ambavyo tofauti hatujawahi kuviona. Miss Buza mtoto mzuri, amependeza, ana mwili mzuri, ana mwonekano mzuri, raha nzuri, kila kitu kizuri. Yuko vizuri sana. Na ndio maana nilipata hamasa nikambeba. Maana ya kumbeba maana yake nimekujihakiki. Je, ni kweli huyu Miss Buza? Miss Buza huyu kweli?
Nasikia lakini kulikuwa mna vigezo, hata mtu akiwa na watoto 6, watoto watatu fresh.
Na ndio huku Buza hakuna vigezo. Yaani ukiweka vigezo ndio maana kigezo cha kwanza pia hakuna nguo kubadilisha. Umeona round zote kapita na nguo moja tu. Usijisahaulishe. Kapita na nguo zote, lakini raundi ya pili akaja akapita kutembea mara 7, na raundi ya tatu tumempa shuka lake. Umeona lile tetroni tulompa. Mapana 6 kwa 6 la Miss Buza. Kiukweli lakini it's all about fun. Na hii imeonyesha kwa jinsi gani wakazi wa Buza sio vile tunavyowafikiria. Tulikuwa tukifikiria Buza unawaza negative, lakini angalia watu wana upendo, wazuri, wana heshima, wanajitambua, amani kubwa na wana upendo kwa Clouds FM, Clouds Media Group kwa ujumla.
Amani.
Na nikwambie tu kwa mara ya kwanza tunasema hii Buza ni ngome yetu.
Sawa, umekaa Buza wiki ni siku ngapi?
Wiki nzima nimekaa Buza.
Wiki nzima. Kuna vitu vyote umevi experience.
Kuku wa kienyeji wa huku tofauti na kuku wengine. Kuku wa kienyeji wa huku ana tofauti kubwa. Kuku wa kienyeji.
Basi ukishuka Mwijaku anapanda.
Twende, twende, twende.